Just like we do on every single occasion. No matter the opponent, no matter the competition, we always try to give our best. So this time is no different. It's going to be a big game with a big crowd. We're going to try to make our fans proud and to bring back the trophy with us after the game.
Questions? Questions?
My name is Petro Zigo from PMTV. Coach, Yanga have won the last 5 derbies in a row. Does it give you any pressure as you approach your first derby tomorrow?
The pressure is always part of the game. The question is how you handle it and how you approach it. For me, I think in any big match environment or in any big club environment, the pressure is always on. The context that you're displaying now, of course, puts us in a situation that we must perform. But I'll be very honest with you, saying that if the context was different, I would approach things the same way. I would be looking at the same outcome. So does it give us any extra pressure? No. Is the pressure here? Yes, and it should be.
Coach, from the last friendly game, my name is Akim Michael from One Sport.
Your name and the media.
From the last friendly game, your team played well, but it's just like they lack on chemistry on how to finalize the chances you created. Can we see something different from tomorrow game?
So first of all, did we play well? I would say yes and no. It was by patches during the game, which was also expected because it was a very unique context. Gave playing time to a lot of players. Very often we gave minimal playing time. When you play 20 minutes, you're being subbed by another player who played 20, 25. Changes a lot the dynamic of the team. So I would say it was interesting, good, no, can be much better. When it comes to the element that you're putting forward, which is the chances conversion, of course you can always do better. If we're better in that department in the first 25, 30 minutes of the game, it would probably been an end story immediately in that game. But should you expect to see improvements? Of course. The season hasn't officially started yet. It was our last preparation game. We took it as such. There was also a lot of elements that we need to understand going into that game that we played after our opponent of tomorrow. So we need to also manage the load and everything. There's a lot of elements that goes into our last preparation game that happened. So overall, if I can be very honest with you, I'm happy with the fact that we did not pick up any injury. I'm happy with the fact that everyone managed to get a win and everyone got a chance to perform in front of our fans. That's all that matters to me in that occasion.
Another question? Another question?
I'm not saying who, but yes.
One last question.
Look, for the specific position that you're talking about in the midfield position, you're referring to the defensive midfield position. We have players who can cover that position very well. Khalid Aucho was an important player of Yanga for many years. Now that he's gone, someone else is going to take over and become an important player of the team. We have many players who can play in that position. I can guarantee you that whoever I choose to start or enter in that game tomorrow will deliver. He will do well. Whether it's Balla Conte, whether it's Aziz, even Duke can play in that position. We have many players who can play there. All of them are able to perform. So for me, I'll be very honest saying I'm not concerned at all about this. When it comes to the midfield department, yes, you're right. Simba has good players, just like many teams have good players. So are we. We're quite good in that department as well. So as I often say, when you have a game like that with two good teams, with two good midfield areas, it's who produced the best work, who is the most organized, who has the best approach, and we'll do what we need to do to make sure it's us.
Thank you, coach. Exchange position, please.
Thank you.
Kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii 2025, mchezo ambao ndio unafungua msimu wa 2025 2026. Kwa niaba ya wachezaji, mambo yakoje? Mnawakabili namna gani Simba Sports Club kesho?
Kwa niaba ya wachezaji, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Kwani tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Maswali? Maswali?
Naitwa Alizuri, natokea James Sports. Diki, mmekuwa mna nyakati bora sana kwenye mchezo wa dabi, mmeshinda mfululizo. Lakini safari hii bila shaka hata wapinzani wenu mlipata nafasi ya kuwashuhudia wakicheza siku yao ya Simba Day, mmewaona namna walivyopiga kejeli bila ishara nyingine, namna wanapokuja ni kwa ajili ya kutaka kurudisha heshima yao ya kufunga mara tano dhidi yenu, lakini pia kutetea ngao. Kama wachezaji mnazungumza nini licha kuwa mlishinda mara nyingi zaidi na timu kubwa hapa nyumbani?
Muhimu ni kupambana kwa sababu mchezo wa dabi ni mchezo mgumu na kila mtu anakuja na maelekezo yake. Lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kupambana na kuweza kupata matokeo. So kila mchezaji kila muda tunakumbushana kwamba huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao utaonyesha direction nzuri ya msimu. Kwa hiyo tuko tayari na tunaahidi kwenda kupambana kwa mchezo huu.
Swali lingine? Swali lingine?
Kapteni, safu ya ulinzi ya Yanga pengine inaweza ikawa muhimu zaidi kwa mafanikio ya Yanga ambayo amepata mpaka hivi sasa, lakini ukiangalia kuna wachezaji almost watatu ambao pengine wako guaranteed kwanza kwenye first 11 hawakupata nafasi, hamkupata nafasi ya kukaa na mwalimu kwa muda mrefu. Mnapoelekea kwenye mechi ya muhimu na ngumu kama ya kesho, ni kwa namna gani tayari mmeisha adapt na kile mwalimu anakihitaji, lakini vile vile kusync na wachezaji wengine ambao bado walikuwepo pre-season?
Kitu kizuri tulikuwa tunaona wenzetu ambao wanacheza, lakini pia kuna video ambazo zilikuwa zipo ambazo za wenzetu wakati wanazitumia huko. Kwa hiyo sisi kama wale ambao tumekuja ni kuweza kuadapt kile ambacho mwalimu anahitaji na kuweza kufanyia kazi, kwa sababu sisi ni wachezaji wakubwa, hatuhitaji muda mrefu kuweza kukopi vitu. Kwa hiyo tunaangalia nini mwalimu anahitaji na sisi kuweza kufanya katika mchezo.
Swali lingine? Pale. Karibu.
Naitwa Lazar Mkibwa kutokea ZBC. Diki, ningependa kujua nyinyi kama wachezaji kuelekea msimu huu, tumeona kuna mabadiliko ya coaches. Hii kama wachezaji haitowatia ugumu kwenye kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi haina shida yoyote kwa sababu watu washakaa naye kwa muda fulani. Kwa hiyo tayari washamzoea na washajua nini anahitaji. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kuweza kumsupport na kuweza kufanya kile ambacho yeye anahitaji sisi kufanya kuweza kupata matokeo mazuri.
Swali moja la mwisho kwa mwanamke, tafadhali. Naona wanaume tumedominate sana press conference. Yes, pale.
Naitwa Memorasia kutokea M14. Swali langu kwa Diki, anawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu, lakini pia mashabiki wa Simba na wao wanaamini kwamba ni mchezo ambao pengine kesho kwa wachezaji wao watakwenda kufungwa zaidi ya ule ambao mmekuwa mkifanya mara zote kwao.
Kwanza kikubwa ni kuweza kuwaomba mashabiki wa Yanga kesho wajitokeze kwa wingi waje kutupa support, kwani uwepo wao ni muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutakwenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kazi iliyobaki ni wao kuja kujitokeza na waje kutupa support vijana wao.
Asante Dickson.
It's not a game, it's a rich thing.